NHIF juu ugonjwa mwenye nilitibiwa, hiyo kadi ilinisaidia sana. Hiyo kama tungekuwa nayo, sijui tungetoka hapo lini. Ningependa kuambia serikali waendelee kutuletea hiyo kadi ya NHIF kwa maana inatusaidia sana. Kila mtu ajitahidi na ajikaze kisabuni ili waweze kudhibitisha na wao wapate hiyo NHIF. Ndio waweze na ndio mtu akigonjeka juu hujui siku yako kugonjeka, na wewe upate hiyo kadi ndio ukipelekwa hospital uweze kutibiwa.
Linda familia na marafiki dhidi ya magonjwa.
Na wanasema vitu vizuri huja viwili viwili, na leo ni ile awamu ya mapacha. Ungana nasi Jamila na Wanjiru katika taarifa zetu kwa usiku wa leo. Jina langu ni Jamila Mbugua, karibu.
Nami naitwa Wanjiru Mbugua, andamana nasi hadi tamati. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amekariri kuwa serikali imejitayarisha vema kuandaa mitihani ya kitaifa KCSE na KCPE. Kumradhi.
Profesa Magoha amesema serikali itahakikisha uadilifu wakati wa mitihani hiyo. Waziri amewatahadharisha walimu dhidi ya kusaidia kufanikisha udanganyifu kwenye mitihani, akisema wale watakaopatikana watachukuliwa hatua ya kisheria. Hii hapa taarifa kamili.
Waziri wa Elimu George Magoha amesema matayarisho yamekamilika ya mitihani ya kitaifa ya mwaka 2021 kwa watahiniwa milioni 2.1 wa KCPE na KCSE na kuondoa hofu ya kuchelewa kuwasilishwa kwa karatasi za mitihani katika vituo mbalimbali vya mitihani.
I want to assure the nation that the examination has been set by our excellent teachers across the nation. The examination has taken into account the fact that the children were out of school for a while and they have had a short term. I have said many times that the examination is practical oriented, applied oriented in all capacities, and I think that the children are aware. They should apply their knowledge, not just reading. And that until we open the first container, nobody will have seen that exam. So the exam has not leaked, and it's not fair to say it has leaked.
Magoha amewatahadharisha walimu, wazazi na wanafunzi dhidi ya kudanganywa na watu wanaodai kuwa na mitihani hiyo kabla ya tarehe za kutolewa.
Even if somebody was to open it, the impact is actually to destroy the children. We have got everything that is required. So if you dare to open the exam, we shall know where you have opened it.
Ameazimia kuhakikisha usalama ili kuwezesha mitihani hiyo kufanywa bila tatizo.
The government is going to ensure that exams going to those areas are thoroughly secured and students are secure as they take their exams. If a situation arises which requires that students should be shifted from one place to another, the government will be there to do that.
Waziri ambaye alikuwa akiongea katika shule ya upili ya Mang'u huko Juja, kaunti ya Kiambu, ambapo alizindua madarasa mawili ya masomo ya mtaala mpya wa elimu, alihimiza wamiliki wa shule za kibinafsi kuanza kuwekeza katika madarasa mapya yatakayotumiwa katika utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu.
It is now time for private secondary schools in the country who intend to partake in the junior secondary schools to also budget and build their own classrooms.
Purity Museo, Dira ya Magwiji.
Naam, katika siasa, aliyekuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohamed amesema anafaa zaidi kuwa gavana wa kaunti ya Mandera. Akiongea alipozindua azma yake ya kuwania wadhifa huo, Mohamed alisema atatumia tajriba aliyonayo kuinua maisha ya wakazi wa kaunti hiyo ikiwa atachaguliwa. Hii hapa taarifa kamili.
Adan Mohamed amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Mandera. Aden ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki amesema analo jawabu kwa changamoto zinazokumba kaunti hiyo.
I have had a lot of consultations with many people from Mandera, outside of Mandera, the president, and other colleagues. I saw that this is the only time, after having worked for myself, after having worked for private companies in Kenya, private companies in Europe and America, worked for the nation as a cabinet minister, I feel it is the time to take talent back home.
Adan aliyezindua azma yake jijini Nairobi alisema atatumia tajriba yake kuinua uchumi wa kaunti ya Mandera.
People of Mandera, a lot of things need to be done, even though a lot has been done in the last few years, but more and more needs to be sorted out. There are issues around insecurity that will undermine everything that could possibly be done in Mandera County. We must fix that problem jointly with the national government to see how the communities can play their part in working with the national security agencies so that we can deal with the problems of insecurity in our county.
Kwingineko, aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi Joseph Boinnet ameelezea nia ya kuwania ugavana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Boinnet ameahidi kurejesha utulivu wa kudumu katika bonde la Kerio ikiwa atachaguliwa.
Being heeded the call of the people to come help do a couple of things. One, champion the search for peace in Kerio Valley. Two, champion also the way in which our county can leverage the resources given to us by the Almighty God, because we have immense agricultural, touristic, and mineral potential that is not being exploited to its potential. But I thought with the experience that I gathered in government, in national government, for the 38 years or so, I can be of help.
Na baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM wameeleza kufadhaishwa na jinsi masuala ya chama hicho yanavyoendeshwa. Kundi hilo limekishtumu chama cha ODM kwa kuwatenga wafuasi kutoka eneo la Mlima Kenya.
Ambayo iko Kasarani ama Nyayo Stadium, hatukubaliani nayo. Notice yenye imepeanwa imeacha delegates wengi sana nje. Delegates ni hawa wako hapa, na wamesemekana kati ya hawa watu wote wa Nyandarua 140, wale wataenda ni watu sita. Wakienda watu sita, hawa wengine wote wametengwa. Tunataka hawa watu wote wakuwe Nyayo Stadium.
Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.
Maafisa wa polisi huko Mandera wanawasaka washukiwa 10 wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab wanaodaiwa kuwateka nyara madaktari watatu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Fino. Kwa mujibu wa Daktari Ali Abdi Hassan anayefanya kazi katika hospitali hiyo, wanamgambo hao waliingia humo na kuwalazimisha madaktari hao kuingia ndani ya gari lao kabla ya kutoroka.
Wakazi wa kaunti ya Mandera wanaishi kwa hofu kufuatia taarifa kwamba wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab waliowateka nyara madaktari watatu kutoka hospitali ya kaunti ndogo ya Fino. Inadaiwa madaktari hao walishurutishwa kuingia ndani ya gari lililoondoka kuelekea nchi jirani ya Somalia.
Hawa watu walikuwa watu 10 walivamia Fino Health Center jana usiku saa 1:30. Wali abduct madaktari watatu. Lengo lao ni ilikuwa daktari moja, na hiyo daktari moja wameenda nao, wale wawili wamerudishwa. Sasa hivi tunaongea na nyinyi, niko Lotte Police Station, tunaandika statement. Tumeita wale madaktari wawili, wameandika statement and I'm taking them back to Fino.
Afisa mkuu wa utabibu anayesimamia hospitali hiyo Jackson Kabu Ni miongoni mwa walioteka nyara. Watekaji nyara hao baadaye waliwaachilia huru wenzake wawili, lakini kufikia sasa hajulikani haliko. Madaktari wawili walioachiliwa tayari wameandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi cha Lafey. Tukio hilo limejiri majuma mawili baada ya basi lilokuwa likisafiri kutoka Arabia kuelekea mjini Mandera kulipuliwa na kilipuzi ambapo watu 7 waliaga dunia na wengine kadhaa wakajeruhiwa. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.
Naam, katika siasa, naibu rais William Ruto amesema hatoogopa kujipatia sifa kutokana na mafanikio ya serikali ya Jubilee, akisema alikuwa serikalini. Ruto ambaye alikuwa akiongea katika eneo la mashariki ya nchi ambapo aliongoza mrengo wake katika kupigia debe mpango wa kiuchumi wa kuwapa uwezo watu wa tabaka la chini. Alikariri kuwa hayuko kwenye mashindano na rais na suala la kipekee analoangazia ni jinsi ya kuwashinda wapinzani wake wa kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Ruto amewahimiza wakazi wa eneo hilo kutokubali kushurutishwa kisiasa na kuwataka wapinzani wake wa kisiasa kutafuta mamlaka binafsi kutoka kwa Wakenya bila kumtegemea rais.
We are the ones who elected Uhuru Kenyatta, and we will take credit for everything Uhuru Kenyatta did and the Jubilee government, because it is us who elected Uhuru Kenyatta and formed that government. Wacheni kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi hatushindani na Uhuru Kenyatta. Sisi tunashindana na Bwana Kitendawili. Na hata mkimficha mtu ya kitendawili nyuma ya Uhuru Kenyatta, sisi hatuwezi kuwa confused. Sisi hatuwezi kuchanganyikiwa.
2017 mimi na Weta na Kalonzo tukabeba kitandawili. Nawaambia watu wa Tharaka Nithi, hii kitandawili ni kizito, hakibebeki.
Ile BBI yao walisema wataongeza pesa ya ugatuzi mpaka 35%. Waongeze hiyo pesa tuone mwaka huu budget ya counties inakuwa 35%. Vile tunazungumza hao polisi wanasimama hapa, wanaumia vilivyo, hawajapata nyongezo ya mshahara tangu 2015.
Hawataweza kushurutisha sisi kuchagua rais kupitia kulazimisha wananchi. Si ni kweli?
Na kampuni ya maduka ya rejareja ya Tuskys inayokabiliwa na changamoto za kifedha imesalimisha jumba la Greenspan kwa kampuni ya Naivas kwenye hatua ambayo imekomesha mzozo wa kisheria wa muda mrefu. Jumba hilo lililoko katika eneo la mashariki ya jiji la Nairobi limekuwa kitovu cha kibiashara kwa wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu. Kampuni ya Naivas imesema itachukua fursa hiyo kuendelea kutoa huduma mseto kwa wakazi wa jiji.
From a 360 angle, a success execution. And not only that, we're working with our suppliers very closely. We have three more stores actually coming up within the next week. The number one brand carrying the Kenyan flag took the day. We are happy to have actually been able to get that. So very, very happy that that has actually come through.
Jamila, director pale alikuwa ameshtuka leo tumependeza, anasema hizo rangi sijui nani fundi wetu.
Oh, wasifundi wa kuna dada mmoja ambaye huwa anajishughulisha sana na mambo ya vile ambavyo tunavaa na Yes.
anaitwa stylist. Anaitwa Mariam Joki Muhammad.
Yes. Kwa hiyo
na hizi nywele anasema zimeiva.
na nywele amesema zimeiva.
Tuambie baadaye.
Tutaambia baadaye, lakini najua wanatutizama pale Saloon akina Rafo.
Saloon. Kunaitwa Ralph kwa Rafo pale.
Naam. Mpenzi mtazamaji, usende mbali, tunarudi na mengi tu ikiwemo sauti ya mama hii leo. Tuna mchoraji ramani kutoka mjini Mombasa, Bi Hafsa. Usende mbali.
Nabonga na watoi kujua mambo za online, pia na create time wafanye vitu offline. Chungeni gadgets na sites wana use, msiwache strangers wapate chance kuwa abuse.
Nimeshindaje pesa kompe sija participate? Unadai info yangu na ikwe private msee. Identity yangu haupati hautumii. Hizi zangu ni zangu na bado nitazishikilia.
Una post story ati ni real news, mimi sikuamini mpaka nione source ya hizo views. Una text online to meet, unanifeel, sitaki jokes ama mimi nitakureport for real.
Wazazi, watoi na mayouth wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online.
The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako.
Ili kupata Wewe Si wa Kale kama Skiza tune kwenye simu yako, dial *811*965#.
Wewe si wa kale, usibaki pale pale. Akikujaza imani tele, utafika kwa kilele. Maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Kupata Wewe Si wa Kale, bonyeza *811*965#.
Usikubali kuvuka mapya na ya kale. Baraka mpya zikuandame milele.
Kumbuka ni *811*965#.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekanusha madai ya wapinzani wake wa kisiasa kuwa yeye anapendekezwa na serikali kumrithi Rais Kenyatta. Akiongea katika kaunti ya Kilifi, Raila amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kuamini madai hayo aliyosema ni uongo, ni ya uongo na yanayoenezwa na wanasiasa ili kujipatia ushindi kwa njia isiyofaa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Sasa wanaanza kusema ati Raila Odinga ni mradi, ati mradi ya serikali, mradi ya serikali. Ukiona Raila Amolo Odinga namna hiyo, anaweza kuwa mradi ya mtu. Mbeleni huko 2013 aliambia ati kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sasa alisema namna hiyo, ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sawa? Sasa huyo mtoto ambaye alianza 2013 kama mpatie laptop, sasa anamaliza secondary. Akimaliza sasa anampatia wheelbarrow. Hata kule India ambayo nimetoka juzi, wanafanya hiyo social protection. Wale jamaa ambao hawana mapato wanasaidiwa na serikali. Na mimi nimesema tutaanza hiyo jamii, kila jamii utapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali.
Naam, serikali ya Saudia imetoa mchango wa nakala 30,000 za Quran zilizotafsiriwa kwa lugha tatu na ambazo zitakabidhiwa taasisi za elimu za humu nchini. Balozi wa Saudia humu nchini Khalid bin Abdallah Al Salman alisema lengo la mchango huo ni kuwasaidia wanafunzi ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kusoma Quran kwa lugha wanayoielewa. Jamii ya Waislamu humu nchini ikiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza la Waislamu SUPKEM Hassan Ole Nado waliopokea mchango huo walisema nakala hizo za kitabu kitakatifu cha Waislamu zimezawadiwa wakati ufaao, wakati juhudi zinafanywa kubadilisha dhana kwamba dini hiyo ina uhusiano na ugaidi.
من إصدارات مجمع الملك فهد للمصحف الشريف إلى جمهورية كينيا.
I think there is nothing better really like receiving the copies of the Quran for a Muslim, because this is our life, this is our guidance, and this is our future. For to us to receive that donation, we are very, very grateful and pray to Allah subhanahu wa ta'ala to preserve the country that has given us this donation, the people who have contributed to this, and the embassy for seeing sense in actually getting the Qurans to be distributed to the Kenyan people.
Naam, mpenzi mtazamaji, umetimia wakati wa Sauti ya Mama. Tulizungumza na dada mmoja ambaye ni mchoraji ramani. Mchoraji ramani ni architect. Sasa yeye anafanya interior na exterior. Yes, dada mdogo sana, amesomea kila kitu pale Mombasa, amefanya kazi zake pale Mombasa na ndiye mgeni wetu hii leo. Anasema charity begins at home. Yani yeye ile taaluma ambayo amesomea, vile ambavyo anarudisha mkono tuseme kule mtaani, ni kwa kuwasaidia watu pale mtaani
kama CSR yake, yani community social responsibility.
Yes.
Na ambavyo watazamaji pia hawajui ni kwa wewe unakuwaga pia interior designer. Na huyu Wanjiru anakuwaga nini?
Wewe dada huyo shona, yapenda sana mambo
hayo. Yeah, kwa hiyo karibu Sauti ya Mama.
tumpe nafasi Ndio.
Upande wa uchoraji ramani, well, hauwezi kusema kuna kitu rahisi ndani ya hii dunia. Hakuna kitu ni rahisi, kila kitu ni mpaka wewe mwenyewe ukipiganie. Na kama yani like you have to work hard, you have to work smart and that's the way yani ambao unaweza kutekeleza majukumu yako. Nimesaidia katika community kujenga orphanage, nimechora misikiti na mambo mengine kadhaa katika nini yani jamii yetu, na yoyote ambao huwa yuko na shida huwa wananipigia na ninawasaidia. Ninapendelea yani kama jamii yetu yani iimarike. Na kutekeleza ndoto ni maana ya wewe kuwa na ile passion ndani yako ya kutekeleza, ni wewe kuwa na hima ya ile yani ya kutaka kufanya vitu, si utakaa ungoje uletewe hichi na kile, ama usubiri uambiwe kozi hii ndio vizuri kwako, hii si vizuri kwako. Wewe mwenyewe unaweza kujua kozi gani yani inakupendeza. Mimi nimejaribu yani kuzungumza na wanawake kadhaa kuwaingiza into katika hili career. Hizi ukuta mbili ilikuwa haziko, hili na ile pale kama unavyoiona. So hapa nilijenga mawe kuanzia chini mpaka juu, nikaipatia support yote ikapigwa plaster. So hii ukuta yote pia, yani pale ambapo kuna hizi design yote ilibidi tuvunje ile plaster ambayo iko tayari. Hii ukuta wote ulikuwa ushapakwa rangi, tulivunja hiyo yani ukuta, kisha tukaweka plaster nyingine upya, ndio tukaanza tukafanya hii design.
Linda familia na marafiki dhidi ya magonjwa.
The UHC coverage journey is on. NHIF is working under the guidance of the Ministry of Health in the UHC Step Up, which presents an opportunity to secure Kenyans access to quality health services without suffering financial hardship. So take the bold step today and safeguard your families by enrolling to NHIF to ensure health for all.
Kwa majina mimi naitwa Aquila Sana Yele Mako. Ninaishi Namanga. Wakati wa games tukikaa tu hapo na wanafunzi wenzangu tukicheza, nikaanza kusikia sikii vizuri, nikamweleza mama. Sasa madha akaniambia mbona hukusemanga? Nikamwambia niliogopa. Nikaenda Namanga hospital nikapima, akaona ugonjwa niko nayo.
Sasa akasema heri upelekwe Kajiado. Madaktari akakuja kunitibu, akasema Manda, akasema akaniambia utaenda kwa surgery. Walisema iko na growth. Nilienda kushughulikia hadi yeye akaona, akaenda kutafuta NHIF juu mama tu anakuanga nayo, lakini ugonjwa mwenye nilitibiwa hiyo kadi ilinisaidia sana. Hiyo kama tungekuwa nayo sijui tungetoka hapo lini. Ningependa kuambia serikali waendelee kutuletea hiyo kadi ya NHIF kwa maana inatusaidia sana. Kila mtu ajitahidi na ajikaze kisabuni ili waweze kudhibitisha na wao wapate hiyo NHIF, ndio waweze na huko, ndio mtu akigonjeka juu hujui siku yako kugonjeka, na wewe upate hiyo kadi, ndio ukipelekwa hospital uweze kutibiwa.
Linda familia na marafiki dhidi ya magonjwa.
Tucheze sasa. Timu ya taifa ya mpira wa magongo ya wanawake imefuzu kwa michezo ijayo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham. Shirikisho la kimataifa la mpira wa magongo FIH na shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola CGF ilithibitisha hii kupitia barua kwa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya NOC-K.
Takriban wachezaji 400 walishiriki kwenye makala ya kwanza ya mashindano ya chess ya kaunti ya Kiambu ambayo lengo kuu ni
Timu hiyo ambayo hivi majuzi ilishiriki kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika iliyoandaliwa jijini Accra, Ghana, ilinyakua nishani ya shaba. Kufuzu katika mchezo wa magongo hutegemea orodha kutoka kwa shirikisho la dunia la mpira wa magongo, huku timu ya wanawake ya Kenya ikiorodheshwa tatu bora barani Afrika nyuma ya Afrika Kusini na Ghana.
We are now going to take it up from there, and I think they are very happy, the ladies themselves, and I think that will give them a reason to work even harder. And we are going to make sure that we support them in each and every way to improve and actually improve our ratings within the Commonwealth teams and International Hockey Federation teams.
Kenya sasa inajiunga na Ghana kushindana katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Ni timu ya pili ya humu nchini ya wanawake baada ya timu ya mpira wa kikapu kwa wachezaji watatu watatu kila upande kufuzu kwa michezo hiyo, ambapo Kenya itakuwa ikishiriki kwa mara ya 17.
Na zaidi ya wachezaji 100 watawakilisha kaunti ya Kiambu kwenye mashindano ya taifa ya chess kwa chipukizi yatakayoandaliwa mwezi Aprili. Haya yalithibitishwa wakati wa mashindano ya majaribio ya kaunti hiyo yaliyoandaliwa kwenye shule ya upili ya Kahuro Uhuru.
Takriban wachezaji 400 walishiriki kwenye makala ya kwanza ya mashindano ya chess ya kaunti ya Kiambu ambayo lengo kuu ni kukiteua kikosi kitakachowakilisha eneo hilo kwenye mashindano ya taifa.
Are receiving it very, very well. We want to facilitate them with more chessboards.
For trainers or coaches, deliver insights while players fulfill their foresight on the board.
Vitengo vya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 8, 10, 14, 16 na 18 viliandaliwa huku wachezaji walionyakua alama 2 kutokana na mechi 6 wakijikatia tikiti ya kushiriki kwenye mashindano ya taifa.
Other reason I like playing chess is because it freshes the mind, gives you a better surrounding.
So far, my performance has been amazing since I've played 3 games and won 2 out of 3 games.
The level of competition is going up, and unlike in the past few years, this is attributed to the enhancement of technology in the country.
Chess has really grown, and as Kiambu County, we are very, very happy and proud to host this event.
Mashindano ya taifa kwa chipukizi yameratibiwa kuandaliwa mwezi Aprili. Frederick Muki, Dira ya Magwiji.
Waandishi wa habari za michezo wameshauriwa kuepuka mifadhaiko isiyo ya lazima wanapokabiliana na athari za COVID-19 katika maeneo ya kazi. Gathoni Mbugua, mtaalamu wa kitabibu na mkuu wa mahusiano ya kidijitali katika kikundi cha hospitali ya Chiromo, alitoa wito kwa waandishi kukumbatia maombi ya utulivu ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazotolewa na masuala ya nyumbani na yanayohusiana na kazi. Gathoni alikuwa akizungumza wakati wa semina ya siku mbili ya chama cha waandishi wa habari za michezo nchini SAJAK mjini Naivasha.
Gathoni alitoa wito kwa waandishi wa michezo kukumbatia mbinu za kukabiliana na afya ambazo zinahusu kuepuka mafadhaiko yasiyo ya lazima, kubadilisha hali, kukubali hali na kwa hakika kukubali mambo ambayo huwezi kubadilisha.
Probably what they experience in the day of a journalist within the sports, fraternity. But now what I've learned from them is that there are people who are going through various life situations, as opposed to what we're expecting just for the sports fraternity. What they're experiencing is being experienced by the larger community.
Wakati wa warsha hiyo, Rais wa SJAK Chris Mbaisi alisema kuwa warsha ya afya ya akili ni wakati mwafaka kwa waandishi, huku hali ya maisha ikirejea ya kawaida baada ya kipindi cha hatari cha COVID-19. Semina hiyo inalenga kuviwezesha vyombo vya habari kukabiliana na msongo wa mawazo, hivyo kuboresha tija kazini. Fredrick Muki, Dira ya Magwiji.
Kimataifa, Newcastle iliendeleza msururu wa matokeo bora kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya kuilaza sare bao 1-1 dhidi ya West Ham kwenye mechi iliyochezwa hivi leo. Timu hiyo sasa haijashindwa kwenye mechi yoyote ya ligi tangu mwanzo wa mwaka huu.
Na mpenzi mtazamaji, tunakamilisha awamu ya leo ya Dira ya Magwiji. Tunaarifiwa kwamba ni saa 1:30 kamili na ni wasaa wa kufunga jamvi la leo.
Bila.
Wanjiru, na jambo gani la kusema? Na kuona uko
Niko sawa sawa. Najua nitakutamani watoka kesho warudi kwako, maana siku hizi umekuwa mtu wa nyumba mbili, mara vipingo.
Si nyumba mbili.
Si kwangu, kwetu huku kwingine.
Oh.
Kwa hiyo nitakutamani, nilikuwa nimekuzoea ya kusema nyumba.
Usiseme, unajua kuna tofauti kubwa sana kusema nyumba mbili.
Haya, katika methali yetu hivi leo, haraka haraka basi, chema chajiuza kibaya chajitembeza.
Inaweza kuwa na
Mfano ni kama ukiwa kazini na unafanya bidii katika kazi yako ama katika shughuli yako, biashara yako, ama kama unasoma pia wewe ni mwanafunzi, ukiwa unafanya uzuri,
Kazi inaonekana.
kazi inaonekana
Yeah, wanasema kazi yako nzuri huwa inakufungulia milango. Kwa hiyo yani we ile bidii yako usione kama ambaye si kitu.
bila shaka.
Ile bidii yako kuna mtu anatizama na kuna wakati utakuja milango mingine tofauti itakuja kufunguka.
Yeah. Bila shaka. Kwa hiyo tusiwe na uzembe.
Sio yeah, usiwe na uzembe na usichoke yani. Usichoke pale ambapo uko unaona labda watu hawakupendi ama labda hulipwi vizuri, vitu kama hivyo.
Hawaku-appreciate.
So kuna wakati itafika. Kuna wakati itafika utapata vile vitu ambavyo unataka, si ndio?
Bila shaka Mungu atusahau. Haya, mpenzi mtazamaji, umewadia ule wakati wa kufunga taarifa yetu ya leo Dira ya Magwiji. Kumbuka umekuwa nami Wanjiru Mbugua na mwenzangu
Jamila Mbugua.
ungana nasi katika mitandao ya kijamii na Wanjiru Mbugua na pia vile vile KBC Channel 1.
Jamila Mbugua. Hadi mara nyingine, kwa niaba ya wote, asante kwa sasa. Kwaheri.
Kwaheri.